Katika wasanii wa Bongo Flava Tanzania ambaye hana wivu na mtu mwingine ni DiamondPlatnumz. Hana wivu, hana kinyongo, ndio maana anaendelea. So wanavyomtia anasonga mbele. Analalamika njaa, analalamika shida. Mwenye nacho anaongezewa. Kama mwanzo sema anaibiwa na CWCB, mwenye nacho anaongezewa.
Asiyekuwa nacho.
Ndio hivyo, ananyang'anywa na alichokuwa nacho.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has_Billion, kuna video ya Mashimo inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii akiwa anamkemea Hamisa Mobetto. Ukiangalia ile video ukasikiliza kwa umakini utagundua kwamba Mashimo anasema kuna exclusive interview ya moja kati ya radio maarufu Tanzania alifanya nayo Hamisa Mobetto, then akawa amezungumzia vitu vingi ambavyo leo tunahitaji tuvifahamu kutoka kwake, kwa sababu tuko naye hapa, nadhani atatueleza karibia kila kitu ambacho kinaendelea. By the way, mtumishi, kwema?
Kwema bwana, habari za kazi?
Mungu ni mwema, sijajua kwa upande wako
Mimi ni mzima wa heri kabisa.
mambo yanaenda
Mambo ni mchaka mchaka mwanangu.
hivi. Kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii ambacho nadhani hata wana Has_Billion wamekitazama, chawe kumsema Hamisa Mobetto, mna matatizo gani?
Unajua sijapendezwa katika wasanii na wanamtindo Tanzania ambao na waheshimu, Hamisa Mobetto kwa ni namba moja.
Okay.
Namba moja
Alikuwa ama ni namba moja?
ni namba moja katika kumheshimu, ni namba.
Okay.
Kichwa kunikela kuona interview yake kwenye moja media akihojiwa, umeelewa, na akazungumza maneno akashika Ijumaa, umeelewa, maneno mengi akashika jua nani juu ya mtumishi wa Mungu kwa Musa.
Okay.
Kwa Musa pale kila mtumishi wa Mungu ameitwa kwa namna yake. Bahati nzuri kwa Musa hakuna mtu hata huyu anayetengenezwa kutoa ushuhuda wa uongo. Umeelewa? Ukiona mtoto amesema mamangu ni mchawi, kwa nini nani? Bibi yangu ni mchawi, kwa nini nani? Kweli wanamaanisha. Sasa kitendo cha ule mtu aenda kuombewa pale. Na mimi siku nilikuwa nafuatilia. Nikaona anasema, anamwambia binti kama anashuhudiwa, hebu toa nini kichwa chako tu nini vizuri, ikaonekana. Baada anakuja kutaja ili tatizo nani amelisababisha, kwa sababu zipi? Walitaja wao.
Unamaanisha alitaja mtu ambaye alienda pale kwa ajili ya kutoa ushuhuda?
Yes.
Kuna mtu ambaye anakutazama na hajaiona hiyo clip, anaona tu maneno yako ya kumkashifu Hamisa Mobetto na kumwomba aombe msamaha. Yalikuwa maneno gani?
Hiyo kipaji haona. Watu tafuta clip hapa ili watu waone ninachokizungumza kwamba sitani.
Mwana Has_Billion Ndikwati tunasubiria aweze kutuonesha hiyo clip ambayo anaizungumzia. Moja ya video ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa ni za yeye kudai ya kwamba Hamisa Mobetto inabidi aombe msamaha, lakini pia akawa anasema kuna vitu ambavyo amevifanya ambavyo sio vizuri. Binafsi nimepata nafasi ya kuweza kumtafuta Mashimo na kuhitaji kufahamu nini kinachoendelea, kwa nini anamtuhumu Hamisa Mobetto. Nadhani kwa sababu kuna video ambayo unaisikia, maybe huenda tayari ameshaiona hiyo video, ama kama hujaiona tutaitafuta kwa ajili yako pia, utueleze.
Kwanza. Kwa hiyo mimi sikupenda hiyo kauli kuona imefanyika hivyo. Najua Hamisa Mobetto ni mwanadada ambaye nilikuwa namheshimu, ninampenda, ninamthamini. Melazuri ni mwanamke ambaye alikuwa anafanya vitu vya msingi sana, na mtu ambaye amejaribu kulinda nini? Amelinda sana. Kuna issue inaitwa kulinda nini ile? Kulinda brand yake kwa kujiepusha na mambo yasiyofanyaje, yasiyopaswa. Mambo yasiyopaswa. Sasa nimeona hii clip wakati akihojiwa toki moja pale Mikocheni siku ya Ijumaa. Ndio natafuta clip hapo kidogo ili uione. Ndio natafuta hii clip niione. Natafuta hii clip niione, nikaona sio kizuri. Unajua kanisani tunaombea kwenye mapepo Na mapepo yanaweza kumtuma mtu kumtaja mtu aliyemtuma au mtu ambaye yaani mtu yote anaweza kumtaja. Nimepata vizuri. Sasa wewe kama umetajwa wewe au ndugu yako, usichukue tu ukasirika au ya kuchukia. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kujipa subira. Kama sio kweli, kujipa subira na kwenda kumtafuta mtumishi wa Mungu. Fuata mtumishi wa Mungu afu namueleza, bwana, mimi ndio ambaye mimi nimetajwa humo, lakini ishi kwa 1 2 3.
Maswali ambayo watu watajiuliza na kwenye comment najua atakuwa ni mengi. Huyo mtu alikuwa anadai kwamba huyo mtu ambaye alikuwa anashuhudia alikuwa anadai nini hasa kinachotuunganisha na Hamisa?
Ndio maana sitaki kuzungumza vitu vingi sana ndani yake, sababu Hamisa namheshimu na nampenda kama dada yangu kwa sababu ya brandi yake. Ni mwanamke pekee, umeelewa, kwa wasanii wa level yake, wana mtindo wa level yake, mwenye kutunza brand. Umeelewa? Sasa alivyo maneno alivyosikia kwenye kipindi kile kwenye redio, binafsi mimi sikupendezwa na sikufurahishwa. Hata kama ni wewe, mimi sikufurahishwa kabisa na hiyo clip.
Okay, sawa. Mashimo, nadhani pia wameelewa ni kwa nini ile clip yako ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. By the way, kwa sababu unafuatilia mambo mengi yanayoendelea kwenye mitandao mpaka umeiona hiyo, nadhani pia na hii story utakuwa umeiona. Umekutana na picha pia za mtoto wa Kajala akiwa anaenda kuolewa.
Ashaiona hiyo. Pale hamna ndoa pale. Hajaja, mamake bado hajaja kwangu.
Ulitoa hiyo takwimu ya kwamba wataachana na Konde, then limetokea lililotokea. Tunahusanisha vipi na mahusiano yake halisi?
Kwa sababu mama na mtoto wao ni moja. Mama na mtoto ni nini? Ni moja. Kwa mimi hii, yani ile ndoa, sana kufunga ndoa. Sema shafunga ndoa. Kwanza ameasi. Umeelewa? Ameasi. Ndoa nzuri, baba na mama wanapata kushiriki. Ndoa yake nani ameshiriki? Yule mama yake yeye mwenyewe ndo kajizalisha. Kama mtoto alikosa, kwa nini? Unajua kuna kitu kimoja wanawake wanachokosea. Baba na mama wakikosana, kama mtoto atabaki na mama, mama atafanya juhudi kumwambia ujinga mtoto ili amchukie babake. Na kama mtoto abaki na baba, wa baba wengine wanafanya juhudi kuwaeleza watoto mambo mabaya juu ya mama zao. Mmepata vizuri? Mimi naulia tena, baba mzazi wa huyu binti Paula anaitwa Paula nani?
Lazima ibidi nicheke baada ya kuulizwa hilo swali. Of course ni Kajala na Majani, P-Funk Majani ndo ambao ni wazazi wa huyo.
Paula anaitwa nani? Jina lake anajiita Paula anajiita nani? Mjibu swali. Ah, wewe mwanahabari unijibu. Paula anaitwa Paula nani?
Tunajua jina la kisanii zaidi. Paula P-Funk Majani.
Una uhakika ndio jina ulosikia?
Nimesema tunajua jina la kisanii.
Ni lini hilo jina la P-Funk Majani mlisikia? Kajala kilitaja au Paula kilitaja? Lazima P-Funk apewe heshima yake kama baba. Hata mliachana, mligombana na mzazi mwenzio, mkaitirafiana, heshima ya baba iko pale. Kwa hiyo mtoto hakupaswa kufata maneno ya nani? Kufata maneno ya nani? Kufata maneno ya mama. Na vile vile alipaswa ajitenge, atengeneze na baba yake, aijue thamani ya baba yake. Kama baba yake amemchukia kiasi gani, anatakiwa atengeneze amani.
Lakini unaamini ya kwamba Paula anaenda kufunga ndoa?
Ndoa atakifunga lala kesho, lakini ndoa yake haiwezi kuishi ndani ya siku 90.
Ndoa ya Paula haiwezi kuishi ndani ya siku 90, unamaanisha miezi mitatu.
Yes.
Sababu za msingi za hiyo kutodumu ni nini?
Sababu halisi za kutokudumu kwa hiyo ndoa nimezieleza hapo. Lakini laiti kama angekuja hata kwangu, kuna wajua Kajala kiutati, yani Kajala ukimwangalia kiukawaida mimi ni dada yangu. Umeelewa? Ni dada yangu sababu tunatoka sehemu mkoa mmoja. Unajua sisi watu wa nyanda watu nyanda ziwa tunapokwenda popote pale sisi ni ndugu. Umeelewa? Tunatoka matabaka. Kwa angefanya utaratibu kuja kunioa tu sasa, kama sababu ndoa ya nini? Uchumba wake na Harmonize si nilimwambia kwamba hapa kuna nini?
Kuna ndoa.
Kila moja Harmonize ameingia kwenye mahusiano ya Kajala kwa misheni yake na Kajala kwa misheni yake, na nikatoa red line ya nini ya mwisho nikatokea, na ushahidi upo mpaka leo. Kwa nini asijiulize? Na kuna laana inaweza kutoka kwa mama ikaenda kwa mtoto, inawezekana.
Ho, ndoa inaweza isidumu kwa sababu kuna laana inaweza.
Isiweze, haidumu. Siku 90 ni nyingi. Hiyo itaishi chini ya siku 90. Hawaweza watubu.
Sawa, kutubu ni mpaka aje kwako tu ama hata kule, sababu tunaona Kajala kila siku ya Jumapili anaposti picha akiwa yuko kanisani. Lazima aje kwako ama hata kanisani kwake?
Kwenda kanisani sio hoja. Nani ametoa unabii? Hata wachawi wanaenda kanisani. Kwani uongo? Hata wezi wanaenda kanisani. Kanisani wanaingia watu wenye dhambi ili kutakasa dhambi zao na makosa yao. Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Mambo ni mazito mwana Has_Billion, nimelazimika kumuuliza pia hili kwa sababu yale ambayo aliwahi kuyazungumza kipindi cha nyuma. Mwanaume ambaye ameenda kumwoa anaitwa Ali, kwa mujibu wa kile ambacho imepostiwa na mamake mzazi, lakini pia na Paula mwenyewe. Kuna watu wanasema Ali yuko pale kupigwa pesa. Hii kauli na ukweli?
Mimi narudia tena, ni furaha yangu kubwa sana Paula akiolewa, kwa kumaanisha. Lakini sasa unajua wachimbaji madini watu wanaenda machimboni kwenda kubahatisha, sio kuchukua mali. Kufanyaje? Kubahatisha. Kwa hiyo na huyu Paula ameenda kubahatisha zali lake. Alimpa nani Profesa Jay zali la menta limetokea na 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 nikapendwa na Ali yule.
So na mean anaenda kubahatisha Paula Zari kwenye ndoa.
Lakini hiyo haiishi chini ya siku 90. Na hapa ndio bado hajafungwa. Umeelewa? Cha kwanza cheti cha ndoa waonyeshe.
Sawa sawa.
Pale kuna magumashi mengi pale. Kwa hiyo mimi nishaona muda mrefu. Kwa hiyo sitaki kusema mambo mengi sana.
Sawa, ulisema Harmonize hana pesa. Kauli moja ambayo uliwahi kuitoa watu wakakushambulia sana. Juzi Harmonize ameposti picha akiwa analalamika anaibiwa pesa na WCB pamoja na wasambazaji wa kazi. Hivi ile kauli ulikuwa unamaanisha ama ni kama vile baadhi ya watu wanasema huwa unatafuta kiki?
Mimi nilikuwa namaanisha na nimemaanisha hilo lipo. Huyu jamaa hela hana. Na bado atapigika sana. Ameitwa na nabii mkuu, ameshindwa kwenda kutii wito. Unaitwa na mtumishi wa Mungu ashindwa kwenda. Halafu mambo yanyoke, subutu. Yule ameitwa na nabii mkuu sitoka mwezi wa pili mwaka jana mpaka leo anajiona star kwa mtumishi wa Mungu. Si ujinga huu?
Kwani alitoa sababu gani za msingi ambazo zilipelekea?
Hana sababu. Lakini sababu za chini chini ni kwamba alidai kulipa milioni 50 ndio aende kule.
Yaani Harmonize alitaka alipwe milioni 50 na Nabii.
Nilisikia chini chini kwa upande wake mwenyewe huko.
Okay. Na Nabii aliahidi kumpa pesa yote, labda akaona ilikuwa imtoshi.
Hapana, unajua kwa nabii tunapokwenda pale, nabii haendi kumpa mtu fedha. Nabii anaongozwa na Roho Mtakatifu. Anaongozwa na Mungu wake. Akitaka mtu kumbariki mtu anambariki tu. Umeelewa? Hafanyi kama kumta mtu ndio kupe hela. Lakini yeye alikuwa anaenda kumsaidia yeye. Sababu Harmonize kama mnakumbuka mwaka jana akatokea mpaka kuna shehe moja mwenda wazimu fulani hata shehe majini. Si unakumbuka? Akamwambia, hey, Harmonize nyota yako itaenda kung'ala kuliko ya Diamond Alikiba. Nikamwambia fsha. Kwenda huko. Umeelewa? Acha kumdanganya mtoto wa watu. Acha kumdanganya Harmonize. Shehe majini lini ukatabiri wewe? Sababu anajua wewe ni tapeli, wewe ni muhuni. Umeelewa vizuri? Sasa muhuni na unabii wapi na wapi? Na nikamkemea na nilimwambia tena chombo changu kilikuwepo siku ile. Nikasema Harmonize ukimsikiliza Shehe Majini imekula kwako. Sababu hana msaada kwako. Hana Mungu anayeishi. Sababu ni mganga kienyeji. Yeye ni mpunga pepo. Hana Mungu. Sasa Mungu akai kwa ganga kienyeji.
Uliwahi kuomba wasanii wa Tanzania wawe na ushirikiano mkubwa. Jana bwana, tumeona DiamondPlatnumz ameposti ngoma ya Alikiba, wimbo wa Alikiba, na akasema ni wimbo ninaoupenda. Majibu yako yametiki ama?
Na ndio maana nikwambia tena kwamba katika wasanii wa Bongo Flava Tanzania Ambaye hana wivu na mtu mwingine ni DiamondPlatnumz. Hana wivu, hana kinyongo, ndio maana anaendelea. So wale mtu anasonga mbele. Analalamika njaa, analalamika shida. Mwenye nacho anaongezewa. Kama mwanzo sema anajua na CWCB, mwenye nacho anaongezewa.
Asiyekuwa nacho?
Ndio hivyo, ananyang'anywa na alichokuwa nacho.
Unamaanisha Vanessa ananyang'anywa kweli?
Lazima hiyo pia ipo, kwani uongo? Hiyo ipo. Yeye tuende kwa nabii mkuu aisalimishe kule. Nyota yake itarudi.
Yeah, okay. Mwanasbidioni, kazi yangu ni kuendelea kuwasogeza kwenye exclusive interview ambazo nakuwa nimepata airtime ya kuweza kuzipata, na hii ni moja kati ya hizo interview ambayo nimeisogeza kwako kutoka kwa mchungaji Mashimo. Endelea kusemea HBTV kwa ajili ya exclusive interview zingine hapo baadaye. Mashimo, neno lako la mwisho bwana, tuage hapa.
Neno langu la mwisho, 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 mwisho. Muwe na mwisho mzuri na Mungu awabariki sana. Kama kuna mtu anataka kunitoa out kwamba mchungaji twende kale mishikaki kale bata, karibu sana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.